Tunatoa majukumu kwa wazazi wake, tunaukabidhi wewe.
Kashaliwa.
Tunaukabidhi wewe. Je, umekubali?
Majukumu ya wazazi
Sasa shehe, vipi baba, umetutoa mbali kweli kweli kuja harusini. Mbona msema complain hapo sasa hivi? Nini tatizo?
shehe hapa nawaamia kwa wewe.
Sasa basi uozeshwe basi twende zetu.
Sasa ya kuhusu ni kuingilia.
Basi kama haifai basi sawa, acha twende zetu na sisi.
Shehe nisikilize. Kama majukumu ya wazazi wake yatoka kwao yaja kwangu, ili ndoa hapa ipite, na yangu pia atoke kwangu iende kwao.
Wewe mambo hayo umeona wapi wewe? Mbona unataka kutuletea uchuro hapa? Kama kunataka mke ngoja uozeshwe, hutaki mke usenge kuja hapa.
Jamani, patakuwa kuna ndoa kweli hapa?
Sijui.
Na wewe shehe usuna unapotezea mambo mengine ya kijinga jinga kama haya. Mimi sijawahi kuozesha mtu, nishaozesha ndugu zangu tele. Lakini leo mambo kama haya mimi sijayaona.
Mzee mwenzangu, punguza munkali.
Mambo mengine sio. Asifanye mambo ya ajabu nyie.
Majukumu yenu yanatoka je kwenu aje kwangu?
Haya.
Tatizo ametutoa mbali kweli kweli, tumekuja huku kuja kumleta mwenzetu.
Kwani nyie mkufa? Nenda zako.
Yeye analeta maneno.
Nenda zako, hujalazimishwa. Au nikushikia panga.
Ukipigwa vibao hapo, ukipigwa vibao.
Anipige na.
Asubiri basi.
Haya, mshamaliza mjadala wenu?
Sio tushamaliza. Hiyo kauli nataka iondoe kwa sababu yeye ndio anakuja kuchukua mtu kutoka kwetu kwenda kwa
Haya, inshallah.
Twendeni, twendeni.
yeye. Hatujaenda kuchukua mtu kwao.
Niozeshani.
Haya, wana Pemba, tunataka tukuozeshe.
Niozeshani.
Haya, mpe mkono. Tunakuozesha.
Shehe niozesha.
Je, mtanifuata maneno yangu nitayoongea? Haya, naozesha. Je, nani mwanao Tatu gani?
Tatu Abdallah.
Tatu Abdalla. Mwana Mpemba, umekubali kumuoa Tatu binti Abdalla?
Shehe, kama sijakubali nisingalikutoka nikakwambia uje uniozeshe huku.
Kwanza itikia, umekubali?
Kama sijakubali nisingalitoka huko nyumbani nikaja huku.
Kwani hasa bwana wewe kuna shida gani? Si uitiki ile tu. Kama kumekubali sema nimekubali kumuoa fulani binti fulani. Lakini sio tena shehe kama sijakubali. Malalamiko yote yanatokea wapi haya?
Huyu bwana anatutia aibu.
Kwani
Anatutia aibu.
kuna lazima kukamata na mikono?
Lazima, ndo sheria ya dini.
Lazima
Ona shehe kazi hii.
Kwani kuna mara za corona hapa?
Mkwe umepata bwana mkubwa.
Sio nimepata mkwe, mimi naweza nikahairika simuozeshe moja kwa moja.
Mkwe umepata uende.
Usiniletee mambo ya kipumbavu.
Hairi.
Haya. Bwana Abdalla,
Naam.
mwana huyu ndo kashata kisirani. Umekubali kumuoza Tatu Bwana Mpemba?
Na nyie mliosimama huko mtaja nipige ngumi.
Nimeshakubali tena sina tatizo.
Haya, basi mimi nakwambia kwa hivi ndo ilivyo. Bwana Mpemba ameoa.
Muulize kashakubali. Hajasema yeye huyo.
Kanitoa huko kanileta hapa, na maana sishakubali huyo.
Basi. Ndio ishapita.
Kampe mkewe.
Mke chumba hichi chumba kipi?
Kwanza sadaka kwanza paliwe kwanza.
sasa bila idhini ya mzee sasa utauliza vipi?
Hatujapata ubwabu hapa.
Bila idhini ya mzee wewe
Kwa hiyo wewe hata kupelekwa hutaki kunataka uulize chumba hichi chumba hiki. Shehe, huo si utaratibu huo.
kwanza vipi kwanza unaenda wapi?
Nilichokujia hapa mimi mke wangu.
Bwana Mpemba, subiri kwanza ufuatane naye basi huyu.
Yule bado hajakuozesha kwa idhini.
Unaenda kwa watu kwa ndani.
Kwa hiyo hivi mzee